Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimwendee kipenzi Mtume Muhammad na ali zake wale wakamilifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki, kipindi katika msururu wa vipindi vinavyokwenda kwa unwani Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Na mimi kama ilivyo ada na kawaida ninaitwa Hassan Roki. Mgeni wangu katika studio zetu hizi si mwingine bali ni Sheikh Reihan Yasin, ambaye moja kwa moja nimkaribishe ili tuweze kufaidika na alichotuandalia siku hii ya leo. Salamun alaikum Sheikh, na karibu sana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Awali ya yote tutangulize salamu za rambirambi kwa imamu wetu wa zama al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, viongozi wetu wa kidini na waumini wote kwa ujumla, kwa masaib, kwa masiku haya tunayoishi mazito, masiku ya kumbukumbu za masaib yaliyowakuta nyumba ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ardhi ya Karbala. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tukijadili na kuzungumzia mazingira yaliyoigubika na kuikumba jamii ya zama hizo ambazo alizokuwa akiishi al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, ambapo tulizungumza kwamba mazingira yale baadhi yake yalisababishwa na kile ambacho kilichokuwa kikifanywa na ile siasa ambayo iliyokuwa ikitumiwa na uongozi wa zama zile, ambapo tulisema siasa ya kwanza ilikuwa ni siasa ya kuhofisha watu, siasa ya vitisho na kupora mali zao.
Kuhofisha watu na kuopora.
Lakini siasa namba mbili ilikuwa ni siasa ya kuweka hadithi, wadhu la hadith,
Na siasa ya tatu kawa ni siasa ya ukabila.
siasa ya ukabila. Lakini siasa nyingine ikawa ni siasa ya kumlaani al-Imamu Ali Abi Talib, lakini pia na kuweka chuki dhidi ya kizazi cha mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Kwa mfano tukijaribu kumalizia katika nukta hii ya kuweka chuki dhidi ya kizazi cha mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakuta kuwa katika barua alizoziandika Muawiya kama anavyonukuu Shamsuddin akinukuu kutoka katika Ibn Sharh al-Balagha Ibn Hadid, anasema kwamba Muawiya aliandika akisema kwamba undhuru man qamat alayhi albayyinatu annahu yuhibbu Aliya, kwamba angalia yule ambaye ushahidi utathibiti kwamba yeye anampenda nani?
Ali,
Ali. Wa ahli baitihi famuhuhu min ad-diwan, kwamba jina lake lifute katika orodha ya wale ambao wanastahiki kupata msaada au wanastahiki kupata mali mgao katika Baitul Mal.
msaada wa chakula, mali kutoka Baitul Mali,
Kwa sababu Baitul Mal unapochukua kitu kutoka Baitul Mal si msaada, bali ni haki yako ukiwa kama Muislamu.
haki yako ndio
Kwa hivyo Muawiya akasema hapana, wale ambao watakaothibiti kwamba wanampenda Ali na Ahlul Bait alayhimus salam, basi inatakiwa jina lake liondolewe katika orodha ya wale ambao wanaostahiki kupata kutoka katika Baitul Mal, ambapo maana yake, na katika nukta hii tunafahamu kwamba ni kiasi gani kwamba Muawiya alikuwa ameweka azma ya kuweza kupandikiza chuki dhidi ya Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Lakini pia alichokuwa anakilenga pia kingine ni kwamba kuwabana kiuchumi wale wafuasi na wale mashia wale Imamu Ali ibn Abi Talib, ambao ndio siasa mpaka leo inatumika katika baadhi ya nchi ambazo tunakuta kwamba ni nchi za Kiislamu, lakini ndani yake kuna mashia. Ni kiasi gani kwamba mashia wananyimwa uhuru, kisa si kwa sababu, si kwamba wamefanya dhambi au wamefanya kingine, basi kisa tu peke yake ni kwa sababu wanawapenda, ni kwa sababu ni wafuasi wa Imamu Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo yote haya ni mwendelezo wa ile siasa ya Muawiya ambayo aliyokuwa ameianzisha ya kuwanyima haki wale ambao ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
ya Muawiya alayhi salam.
Kwa hivyo katika barua hii anasema kwamba yule ambaye amefahamika na imethibiti kwamba ni mfuasi wa Ali, lakini pia anawapenda Ahlul Bait, Basi muondoe katika orodha ya wale ambao wanatakiwa kupata msaada, kama wanatakiwa kupata haki katika Baitul Mal. Lakini pia akaongeza akisema kwamba bal zaidi ya hapo akasema manittahamuhu bimuwalati haula, manittahamuhu. Mwanzo alisema kwamba ambaye imethibiti, lakini pia zaidi hapa anasema kwamba hata yule ambaye atakayetuhumiwa kwamba ni katika watu, ni katika wapenzi wa Ahlul Bait alayhimus salam, fanakilu bihi wahdimu dara. Yani ametuhumiwa, anaadhibiwa, lakini pia nyumba yake inafanya nini?
Navunjwa.
Inabomolewa, inavunjwa. Kosa tu ni moja tu, kwa sababu anawapenda Ahlul Bait alayhim afdal salatu wasalam. Leo hii katika sehemu ambazo hawawezi kufanya chochote, labda ima kwa sababu ya siasa za nchi haziruhusu, wanachokifanya nini? Kukufurisha. Lakini kama wangekuwa na uwezo wangetabikisha hii siasa ya nani? Ya Muawiya, siasa ya kukutenga, siasa ya kukuadhibu, siasa ya kubomoa nyumba yako.
Muawiya
Hii sio siasa ya Mwenyezi, sio siasa ya Mtume. Mtume hajafanya hivyo. Mtume hajafanya hivyo. Lakini waliokuja kufanya hivyo ni nani? Ni Bani Umayya, al-Baitul Amawi, ambao walikuwa wakimchukia Ali na wamepandikiza chuki, kwamba chuki haikuishia kwao tu, bali walipandikiza chuki kwa wale ambao ni wapenzi dhidi ya wale ambao ni wapenzi wa nini? Wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Yani kwa maana kwamba yani mtu alikuwa analazimishwa awachukie Ahlul Bait alayhimus salam kwa sababu ya siasa za kubanwa, siasa za vitisho, siasa za kumbana kiuchumi, siasa za kupora mali zake, siasa za kubomoa nyumba. Kwa maana kwamba iwapo utagundulika kwamba wewe unampenda Ali, utabomolewa nyumba yako, nyumba yako itaporwa, kwa hivyo utakosa makazi. Kama ulikuwa na nyumba yako, nyumba yako ikishabomolewa, yani huna sehemu ya kuishi. Kwa hivyo utalazimika, ili uweze kuhifadhi mali zako, uweze kuhifadhi familia yako, uweze kuhifadhi nyumba yako, unalazimika uwachukie Ahlul Bait alaihim afdalus salatu wassalam.
afdal
Annasu abidu dunia. Na hapa ndio inakuja falsafa ya maneno ya Imam al-Hussein kwamba watu wamekuwa ni watumwa wa nini?
wa dunia.
Watumwa wa dunia. Kwa sababu siasa ya namna hii isingefanikiwa kama sio ule utumwa ambao uliokuwa umemea katika vifua vya watu. Yaani kwa maana kwamba Muawiya asingefanikisha siasa hii kwanza kama watu wangeshikamana, kwa sababu watu mnapokuwa kama tunavyojua kwamba hakuna ambaye yuko juu ya nguvu ya raia. Yaani wananchi wakishaamua, hata kama wewe ufanye vipi, utafikia hatua utasalenda, utaachia ngazi, kwa sababu wananchi wakishaamua wameamua.
Ndio. Vikwazo.
Huwezi ukaongoza nchi isiyokuwa na raia. Yaani unahitaji raia ili uweze kuwa na nchi.
Ndio.
Kwa hivyo wananchi wakishasema lao, utalazimika kufanya nini? Usalimu amri. Kwa hivyo ule udhaifu wa watu, udhaifu wa kuitanguliza dunia kuliko dini, ndiko kulipelekea mafanikio ya Albaitul Amawi, ya siasa hizi ziweze kufanikiwa katika jamii. Na ndio maana al-Imam al-Hussein akasema kwamba annasu abidu dunia wa dinu laiqu ala alsinatihim, kwamba watu ni watumwa wa dunia na dini imebaki tu ni maneno katika ndimi tu.
Inabakia ndimini mwao tu.
Dini imebaki katika ndimi tu, wanasema kwamba sisi ni Waislamu wassalam. Ama uhalisia wa mambo sio hivyo. Na ndio maana akasema kwamba idha anasema kwamba yahutuna bihi madarati maishuhum wa idha muhisu bilbala qalla dayanun.
Qallat
Hapa ndio baitul qasida, kwamba ukitaka kumjua mtu pale ambapo atakapokuwa amekutwa na balaa.
na balaa.
Ukitaka kumjua mtu aliyeshika dini, ukitaka kumjua Muislamu wa kweli ni pale ambapo maisha yake yatakapokuwa hatarini, ima Uislamu ima maisha. Hapo ndo utamjua kwamba huyu ni Muislamu kweli au ni Muislamu jina. Wa idha muhisu bilbala, na wanapokumbwa na matatizo, wanapokumbwa na balaa, wenye dini wanabakia kuwa ni wachache.
Qallat yani.
Yani wale mukhlisin wanabakia kuwa ni wachache. Ndio maana unakutana kwamba katika vita kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliobakia na Mtume walibakia wachache, wengi walikimbia vita.
Ni wachache sana, wachache sana.
Wengine walisema kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita, walisemaje? Buyutuna aura, kiachamba yule alijisifu.
Wanajisifu.
Wengine Mtume aliwafuata kwamba waende jihadi, waende vitani. Walimwambia Mtume buyutuna aura, kwamba nyumba zetu hazina milango, nyumba zetu zina shida kiasi kwamba tukiziacha adui akija mara moja ataweza kuzishambulia nini familia yetu.
Nyumba zetu hazina milango.
Mwenyezi Mungu anafichua siri, anamwambia Mtume, anasema kwamba hao ni waongo. Wama hiya biaura, si kweli kwamba nyumba zao zina aibu, si kweli kwamba nyumba zao hazina milango, si kweli kwamba nyumba zao ni mbovu. In yuriduna illa Firara, wao wanachokitaka tu ni kukimbia, wasiende vitani, wanakimbia vita, na wala si kwamba kweli kwamba nyumba zao zina shida.
Wanataka kukimbia wasiende vitani. Ziko
Kwa hivyo hata kipindi cha al-Imam al-Hussein bali ilikuwa zaidi ya hapo, kwamba mazingira yalikuwa yameshafikia pabaya. Naam, kipindi cha Mtume ilikuwa ni majmua minan nas, lakini kuna watu ambao walikuwa wanakwenda na Mtume, ingawaje wengine baada ya kuona aibu walikwenda, lakini vitani walifanya nini? Walikimbia. Walikimbia mbio za kweli kweli mpaka wakajisifia kwamba hatukuwahi kukimbia katika maisha yetu kama tulivyokimbia kipindi kile katika siku ya Uhud.
ndio kama tulivyokimbia siku ya Uhud.
Unaona, kwa hivyo kipindi cha al-Imam al-Hussein alayhi salam watu waligeuka wakawa ni watumwa wa dunia. Wakawa ni watu kama tunavyojua al-abd, mtumwa kikawaida anafanya yale matashi ya nani? Ya bosi wake, ya yule ambaye ni mwenye mtumwa, yule bosi.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo sasa al-Imamu anaposema kwamba annasu inna an-nasa abidu dunya, kwamba watu ni watumwa wa dunia, ni kwa maana kwamba watu wanaiabudu dunia, watu wanaitanguliza dunia, kama vile ambavyo mtumwa yupo tayari kufanya chochote kile ili amridhishe bosi wake, ili amridhishe bwana wake.
Ili ndio
Vile vile mtumwa wa dunia ndio hivyo hivyo, yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mradi dunia yake ifanyeje, iweze kubakia salama, na wala sio bila hata kuangalia kwamba dini, na si kwamba kuangalia kwamba dini yangu ibaki salama, la hasha.
kufanya chochote alimradi dunia yake ndio. Ndio.
Yaduruna bihi madarat maishuhum, kwamba dini wanaitumia kwa maslahi yao, kwa maslahi, kwa mujibu wa maisha yao. Yuharifuna alkalimu an mawadhihi, kwamba mtu yupo tayari
Kwa sababu inakwenda kulingana na wanavyotaka wao.
kulingana na ahsantum, dini wanaitumia kwa maslahi yao, kwa maisha yao. Mtu yupo tayari aichukue aya ampachike mtu, amsifie mtu, almuradi tu kwamba aweze kupata nini? Aweze kupata maslahi. Mtu yupo tayari amfananishe mtu na Imam Maasum, almuhimu tu kwamba aweze kupata nini? Aweze kupata maslahi. Yaduruna bihi madarati maishuhum, kwamba wanaitumia dini na wanaizungusha dini, yahutuna bihi madarati maishuhum, kwamba wanazunguka na dini kwa mujibu wa nini?
Wa maisha yao.
Wa maisha yao, vile ambavyo maisha yanayofanya nini, yanavyotaka, ndivyo wanavyoifanya dini.
Ndivyo wanavyoifanya dini vile.
Na ndio maana utakutana kwamba Ibn Ziyad katika mji wa Kufa aliweza kupata watu na akawanunua wa kwenda kumpiga vita nani?
Ndio. Imam Al-Hussein.
Al-Imam Al-Hussein alayhi salam.
Subhanallah.
Hata huyu bwana alipoitwa akaambiwa aende kumpiga vita nani? Al-Imam Al-Hussein alikuwa anamjua Ibn Ziyad, alikuwa anamjua Imam Hussein ni nani. Si kwamba Imam Hussein alikuwa ni mgeni kwake, alikuwa anamfahamu vizuri.
Alikuwa anamjua,
Lakini usiku mzima na tafakari baina mulki al-ray wa qatl ibn binti Rasulillah. Anajiuliza Ibn Saad, afwan astaghfir, Ibn Saad anajiuliza, yani Ibn Ziyad aliweza kumnunua Ibn Saad kwamba alimuita madha atahu, muue Imam Hussein, nenda ongoza majeshi kwenda kumuua Imam Hussein, fi muqabili madha mulku ray abidu dunia.
Ibn Saad huyo. Ray.
Hapa ndio inakuja falsafa kwamba watu wamekuwa nini? Wamekuwa watumwa wa dunia. Na hapa moja katika darsa ambayo tunaipata kutoka katika tukio hili la Ibn Saad ni kwamba watu tusikimbilie sana vyeo.
Ndio.
Wakati mwingine inawezekana cheo ikawa ni sababu ya wewe kupoteza dini yako.
Chanzo cha uangamivu wako. Wewe unaangamia kabisa.
Na ndio maana moja katika mahadithi wanasema kwamba akhir ma yakhruju min qulubi siddiqin hubbu riasa.
Hubu riasa.
Hapa anazungumza siddiqin, sio mtu wa kawaida ambao amefika katika maqamu siddiq, as-sidq alladhina wasalu ila hadha al-maqam, ila hadhihi al-maqam.
Siddiqin.
Hadithi inasema akhir ma yakhruj min qulubi siddiqin hubbu riasa, ambapo inaashiria ni kiasi gani kwamba kupenda penda uongozi, kupenda penda ukubwa ni kiasi gani kwamba kuna hatari kubwa.
Ndio.
Kwa maana kwamba mtu anatakiwa daima ajitahidi aweze kujiepusha na mambo kama haya, kwani haya ni mambo hatari, ni mambo ambayo tunashuhudia hata katika jamii zetu. Watu wanauana, watu wanachukiana, watu wanapigana vita, kisa ni nini?
Ndio. Ndio. Mali.
Arriasa. Kiachia kwanza mali, arriasa.
Riasa. Ukubwa.
Mtu anataka ukubwa, mtu anataka nafasi katika jamii, mtu anataka na yeye afahamike katika jamii.
Ndio.
Ibn Saad, Ibn Ziyad anamuita, Anamwambia kuna al-Imam al-Hussein hapa, kuna mulku Rai,
Utachukua ipi?
utachukua ipi? Yani mulku Rai, yani ar-riasa, ukubwa, utakuwa na cheo, utakuwa na nafasi, nitakupa eneo zima, wewe ndio utakuwa kiongozi. Yani sasa hivi aje mtu akwambie jimbo zima ni la kwako au mkoa mzima ni wa kwako, nachokitaka tu aya moja tu ambayo itakayonisifia, nitaonekana hivi, ha? Mtu akupe mkoa mzima. Sasa kipindi kile tunaweza kusema kwamba ni zaidi ya mkoa, yani kama kanchi kazima au zaidi ya nchi kulingana na jinsi ilivyokuwa akigawa baadhi ya manatiki enzi hizo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa anampa Rei nzima, mulku Rei, ambao Rei ilikuwa sio Rei sasa tunaijua. El mulku Rei ilikuwa ni manatiki mukhtalifa ambayo nasema kwamba inaweza ikawa ni zaidi ya nchi au nchi hadi akal.
Mulku Rei.
Kwa hiyo wewe utakwenda kuwa kiongozi kule, utakwenda kuwa mfalme pale. Na hapa kuna mwana wa binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni al-Imam al-Hussein.
Alayhi wasallam.
Ukikubali kwenda na ukafanya hivyo na ukamuua, nitakupa nini? Nitakupa ufalme wa Rai. Usipokwenda hautopata ufalme wa wapi? Hautopata ufalme wa Rai. Ibn Ziyad usiku mzima anafikiria chague Rai au nichague kumsuru al-Imam al-Hussein.
Siku mzima nafikiria mimi nichague Rei ama nichague kumnusuru Imam Hussein. Naam.
Inshallah nadhani naam, inshallah
Tupumzike alafu tutarudi katika nani kipindi kinachokuja tumalizie. Mpendwa mtazamaji, hali ni kama ilivyo hapa. Tunapumzika kidogo kisha tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia matukio yalivyokuwa zama za Yazid alipokuwa Imam al-Hussein alayhi salam amedhamiria kusimama. Ni kwa nini alikuwa ni lazima asimame? Kwa sababu tumeona kwamba ni mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika umma wa Kiislamu, siasa mbovu ambazo zilikuwa zimewekwa na zimetumika na Muawiya mwana,
zimetumika. Naam. Na Muawiya. Lakini pia mazingira ambayo waliokuwa wameafikia watu, kwamba dhamira sasa za watu zimekufa, kwamba watu sasa imekuwa dunia ndiyo asasi ya maisha yao, ndiyo malengo, yani kwamba dini imekuwa ni kitu cha pili, cha kwanza maisha, cha kwanza ni dunia.
ndio watu zimekufa. Ndio ghaya, ndio malengo ya Waislamu. Ni dunia
Ama dini imepata hatari, haijapata hatari, wao kwao sio muhimu.
si muhimu.
Na ndio maana aya tuliyoanza nayo katika vipindi vilivyopita mwanzo kabisa tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaelezea baadhi ya wana wa Israeli pale ambapo walipokuwa wamewaachia, anasema fakhalafa min ba'dihim khalfu. Khalfu katika lugha ya Kiarabu inakusudia nini? Ni vile vizazi viovu, ni vile vizazi viovu.
Ndio.
Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salati, kwamba waliacha vizazi viovu.
Vikaacha swala
Vizazi hivyo adaa'u salat, vikaacha dini, yani swala bil maana al-am, bi maana dini, wakawa wameacha mafunzo ya dini, dini wakaiweka nyuma ya migongo yao, wakawaka dunia wakaifanya kuwa ndiyo kila kitu, wakafanya kwamba dunia ndiyo malengo.
maana dini.
Mtu wa namna hii anapokuja al-Imam al-Hussein katika jamii ambayo kama hii imeshaoza, na alishatangaza kwamba atakayekuja na mimi hatorudi, Mtu ambaye kaiweka mbele dunia hawezi kuja, kwa sababu hakuna anachokiona zaidi ya dunia. Yaani hafikirii kwamba baada ya hapa kuna maisha mengine. La, yeye anachojua kwamba ni maisha ya dunia. Hafikirii tena zaidi hapo, kwa sababu kaacha dini, kaacha mafunzo ya dini, kaacha maelekezo ya dini. Kwa hivyo hakuna anachokiona isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni haya maslahi anayoyaona katika hii dunia.
Ndio.
La yufakiru fil alam albarzakh, hajui kama baada ya dunia kuna barzakh, kuna maisha katika barzakh ambapo huwezi kufaidika, huwezi kuishi maisha mazuri isipokuwa ni pale ambapo utakapokuwa umeandaa katika hii dunia.
Kuna barzakh. Ndio.
La dunia mazraatun lil akhirah, kwamba dunia ni shamba, mavuno yake ni wapi?
Akhir.
Ni akhera. Kwamba hapa unalima kwa ajili ya akhera, unatengeneza akhira yako ni hapa duniani, akhira yako unaitengeneza hapa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo katika maisha ya barzakh si mali zako zitakusaidia, si cheo chako kitakusaidia, bali ni yale matendo yako mazuri ndiyo ambayo yatakayofanya nini?
Matendo yako ndio yatakusaidia.
Yatakayokusaidia. Kwa maana kwamba katika dunia lazima mtu afanye juhudi, afanye bidii kwa ajili ya akhira yake, ajitahidi kwa kadri ya uwezo ili aweze kutengeneza akhira yake.
Ndio.
Wama tuqaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah, kwamba mtakachokifanya, mtakachotengeza kwa Mwenyezi Mungu mtakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Tanguliza kwa Mwenyezi Mungu, basi lazima mtakuta kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidi kwa kadri ya uwezo kwamba tufanye matendo yetu, tujitahidi pembeni ya ratiba zetu, tuwe na ratiba kwa ajili ya kuandaa maisha yetu ya akhera, kwa ajili ya kuandaa maisha ya baadaye. Kwa bahati mbaya tunakuwa tunatoa bidii, juhudi kubwa, muda mwingi kwa ajili ya dunia tu, lakini tunaisahau akhera.
Ndio, kwa bahati mbaya. Akhera.
Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, moja katika kazi alizozifanya ilikuwa ni kuwakumbusha watu akhera yao, kwamba watu wakumbuke kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, na maisha hayo mengine yanahitaji pia nini? Yanahitaji maandalizi.
Sahihi.
Hayawezi kuwa mazuri bila kuyafanyia maandalizi, kama vile yatakuwa mabaya.
Ukiishi vibaya hapa yatakuwa mabaya kule.
Taban ukiishi vibaya kwa maana ya kuwa na matendo mabaya.
Unaweza kuishi vibaya lakini kumbe ni kinyume cha shetani.
Ahsantu. Yani watu wanaweza kaona kama maisha yako ni mabaya kwa mtazamo wa kidunia, kumbe ndivyo unavyoishi kwa, yani kumbe ndivyo kwa kufanya hivyo ndio unaandaa nini?
Lakini kumbe ndio sheria inavyotaka.
Ndio unaandaa maisha yako ya nini?
Yeah.
Ya akhera. Tunazungumza kuishi vizuri kwa maana ya dini. Yani kwa maana kwamba uishi vizuri katika dunia kwa maana ya dini, na wala si kwa maana ya nini?
Dini.
Si kwa maana ya dunia, ambapo wanajua kuishi vizuri ni kuwa na nyumba nzuri, gari zuri, kupiga kayoga kidogo, mwanamke mzuri, mambo kama hayo.
Gari nzuri. Ndio.
Ndio wanadhani kwamba hiyo ndio kuishi vizuri duniani. Na pindi kumbe kuishi vizuri duniani ni kuishi kwa mujibu wa mafunzo na taratibu za Uislamu.
Sivyo? Za Kiislamu ndio.
Kwa hivyo sasa, kando ya zile ratiba zetu, kwamba uweke ratiba zako vizuri, uhakikishe kwamba kama vile ambavyo ukipangiwa kazini ufike saa 1, unaamka nyumbani adhana ili uweze kufika kazini kwako saa ngapi? Saa 1. Vile vile hakikisha kwamba unajitahidi kwa kadri ya uwezo, kama vile vile ambavyo unavyoweka ratiba zako za kidunia, uweke kando yake ratiba za nini?
Ndio.
Za akhera, ratiba zako za kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Walitandhuru nafsu ma qaddamat lighad, kwamba nafsi iangalie kwamba imetengeneza nini, imefanya nini kwa ajili ya kesho.
Lighad. Iangalie kitatanguliza kwa ajili ya kesho.
Ambapo aya hii inatufundisha kwamba watu wanatakiwa waweke ratiba zao, wafunge ratiba zao, watengeneze ratiba zao kwa ajili ya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Wa ta'ala.
Siku ambayo si mali zako, si watoto, si chochote kitakachokufaa ila man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayeenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa na moyo msafi, yaani kwa maana kwamba akiwa na matendo mazuri, ameswali, amefunga, kama na mali ametoa khumsi, ametoa zaka, amefanya khair mbalimbali, sadaqatun jariya, ana uwezo wa kujenga msikiti, amejenga msikiti, amekwenda hija, ameishi na watu vizuri, amepeleka watu hija, amewaozesha wale wasiokuwa na uwezo wa kuoa kwa kama na uwezo wa kuoa, ili watu wasije kaingia katika nini, katika zina, wal iyadhu billah.
Zitakufaa wala si watoto. Qalbun salim. Salim. Akiwa na moyo safi. Ndio. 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 Amepeleka watu hija. Ndio, ndio.
Kwa hiyo amefanya kheri nyingi kwa ajili ya akhira yake.
Naam.
Huyu ndio ambaye atakayeweza, amejiandaa kwa ajili ya nini?
Amejiandaa huyo.
Kwa ajili ya akhira yake. Na ndio maana wanatuambia maimamu zetu kwamba ad-dunya sijnun lilmu'min, kwamba dunia ni jela kwa mu'min.
Sijnu lilmu'min. Ni jela kwa muumini.
Kwa nini kwa mu'min ni jela? Kwa sababu hakuna raha ambayo unaiona hapa katika dunia. Ukiwa na pesa kuna hukuki,
Lazima ulipe.
lazima ulipe. Lazima ulipe, kwamba pesa zako umezitaabikia mwenyewe, lakini dini inakwambia kwamba kuna hukuki za wengine pia lazima kwenye hiyo pesa ufanye nini?
Ndio. Uzitoe.
Uzitoe. Ukiwa na nyumba, siku ya Kiyama utaulizwa nyumba yako ulijenga vipi? Pesa ulizitoa wapi? Ulifanyaje? Nyumba nzuri, vitu kama hivyo. Ukiwa na nguo nyingi zingine huzivai, Uislamu unatuambia kwamba inabidi ufanye nini?
Toa. Toa.
Kwa hivyo hakuna kusema kwamba kuna raha, kwamba kuna raha utakayoipata eti kwa kuwa na pesa nyingi, kwa kuwa na nyumba nzuri, kwa kuwa na gari zuri.
Ndio. Hata kidogo.
Utakuwa na gari, utapita barabarani, utamuona mtu ambaye ni dhaifu.
Hata kidogo.
Uislamu unakwambia msaidie, mfikishe anapokwenda.
Saidia. Ndio.
Msaidie, mfikishe anapokwenda.
Jua kali.
Jua kali, umemwona muumini mwenzako, si ulisema kwamba innamal mu'minuna ikhwa, umemwona muislamu mwenzako, mfikishe.
Ikhwa.
Kwa hivyo kadri uwezo wako unavyozidi kuwa mkubwa, na majukumu ndio yanazidi kuwa nini?
Makubwa.
Kuwa makubwa. Na ndio maana Al-Imamu Ali anatuambia kwamba yeye ametosheka na dunia yenu kwa kile tu kidogo anachokifanya nini? Anachokila.
Ametosheka na dunia hii.
Ametosheka. Kwa sababu ukiwa na kidogo hata hesabu yako mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa kidogo.
Ndio.
Lakini ukiwa na kingi hesabu yako kwa Mwenyezi Mungu itakuwa nini?
Asante. Kwa sababu kila shilingi lazima uieleze.
Lazima ihesabiwe. Naam, lazima ueleze uliipata vipi, lakini tu sio kuipata, uliitumia vipi?
Ulitumia vipi?
Uliitumia vipi?
Vipi?
Na ndio maana Qarun akaambiwa na wale maswahaba kwamba wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Hicho ulichokipata usidhani kwamba ni hapa tu duniani tu, kuna maisha ya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Hebu jitahidi basi hata ujaribu kuandaa maisha yako ya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu.
Akhera. Ndio.
Jaribu kutengeneza akhira yako, tafuta akhira yako kwa hicho ambacho Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amekupatia. Wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Usitumie utajiri wako, usitumie mali zako kufanya ufisadi katika ardhi. Kuna watu kwa sababu ya pesa zao wanaweka mashindano mbalimbali ya haramu, wanawakutanisha vijana kwa wanawake ili waweze kufanya ufisadi, wal iyadhu billah.
Fisadi waliyadhu billah. Na mambo haya ni mambo ya kusikitisha sana.
Kwa hivyo al-Imam al-Hussein alayhi salam anatoka na kwenda kufanya thawra, anasema islah, anakwenda fi ummati jaddi, alikuwa anakwenda kuwaambia watu na kuwafikishia ujumbe kwamba maisha ya dunia sio haya tu, kwamba tuna sio yaliyofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kuwakumbusha kwamba kuna leo na kesho.
Fi ummati jaddi. Hivi haya mnayofanya sio aliyofunza Mtume.
Kwa nini mnakuwa watumwa? Ndio maana akasema fakunu ahraran fi dunyakum, kuwa huru.
Fi dunia yako.
Ukiwa huru utaweza kukaa na ukajiuliza kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi, na kama sio sahihi, sahihi ni ipi?
Katika mambo yako ya dunia Ujipange mapema.
Nimeacha kumnusuru al-Imam al-Hussein, hadha huwa al-haqiqa, hadha huwa al-haq.
Ndio.
Ukiwa huru utaweza kujiuliza kwamba kwa nini nimnusuru Imam Hussein, nimnusuru Yazid? Hal kwamba Yazid ndio yupo katika haki au Imam Hussein ndio ambaye yupo haki? Lakini kwa sababu hawakuwa huru. Kwa nini hawakuwa huru? Kwa nini Imam Hussein anasema kwamba kuweni huru?
Huru katika dunia.
Hawakuwa huru kwa sababu kanu abidu dunia, kanu yaabuduna dunia, walikuwa ni watumwa wa dunia, ndio maana hawakuweza kuwa huru. Ukishakuwa mtumwa huna uhuru.
Huna uhuru tena.
Mtumwa muda wote bwana wake atakachokitaka lazima akifanye.
Anamsikiliza bwana wake. Akifanya.
Kwa hivyo kwa kuwa wao walikuwa ni watumwa wa dunia, hawakuwa na muda wa kujiuliza kwamba kati ya Yazid na Imam al-Hussein nani ambaye yupo katika haki. Kwa hivyo al-Imam al-Hussein anawashtua, labda kidogo washtuke, anajaribu kuwaeleza kwamba huko mnakokwenda siko, amkeni, rudieni katika nini, katika hadi akali msinifuate, lakini kuweni huru, kwa sababu mkiwa huru mtaweza.
Siko. Rudieni katika. Mmeoshwa akili nyinyi, mmeoshwa akili.
Tayari akili zimeshaoshwa, akili zimeshaoshwa kiasi kwamba wanamuona kwamba mjukuu wa Mtume kwamba yupo katika batil na Yazid ndio yuko katika nini, katika haki.
Ndio. Subhanallah.
Wanapewa pesa, wanakwenda wanafanya nini, wanayafanya walioyafanya kwa kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat.
Allah usra.
Kwa hiyo waliacha swala, waliacha dini, wakaitanguliza dunia.
Wakaja
Lakini pia kipengele namba 2 inshallah katika aya tutakuja kujadili katika aya, anasema kwamba wattabau yashahawat, wakatanguliza matamanio yao, wakatanguliza matamanio yao ambao kwa lugha nyingine tunasema kwamba ndiyo dunia.
Wattabau ashahawat, wakafuata shahawa zao, matamanio yao.
Waliacha dini wakatanguliza nini? Wakatanguliza dunia, na wakaona kwamba dunia ndiyo kila kitu.
Ndio kila kitu.
Na ndio maana al-Imam al-Hussein akaendelea akasema, walam yabqa wa adbara ma'rufuha walam yabqa minha illa subabatun kasubabati alma. Hakuna kilichobaki katika dini kama mabaki,
Isipokuwa mabaki ya maji kwenye chombo, baada ya maji kutumika yamebaki yale.
mabaki, yani imebaki dini, yani ni unatafuta dini inatafuta, lakini ule uhalisia wa dini sasa hivi imekuwa imetoweka katika jamii.
Ndio. Subhanallah.
Katika jamii tena dini imefanya nini? Imekuwa kama mabaki kwenye chombo au kwenye kikombe ambacho mtu akinywa maji, yale mabaki ndio dini iliyobakia. Ala tarauna anna alhaq au ala tarauna ila alhaq la yu'malu bih.
Naam. Ala tarauna, hamuone kwamba haki haifanyiwi kazi?
Anasema hivi, na ndio hivyo, ndio uhalisia kwa jinsi tulivyodurusu katika jamii, hakuna haki. Yule ambaye kama anavyosema alivyoandika, anasema kwamba manittahamuhu bimuwalati haulai alqaumu fanakilu bihi wahdimu dara.
Aha.
Hakuna haki. Yani ilikuwa haki ni kwa, yani ilikuwa kinachoangaliwa kwamba wewe ni mfuasi wa nani ili uweze kupata pesa katika Baitul Mal. Na ndio maana katika makubaliano ya al-Imam al-Hasan na Muawiya ilikuwa ni kwamba zile asiwatese wafuasi wa Ali ibn Abi Talib,
Naam, naam, naam. Na asitishe kabisa kutukana katika mimbar ndio.
kumlani Ali ibn Abi Talib. Lakini pia moja katika makubaliano ni kwamba kuna baadhi ya haki za Waislamu azirejeshe kwa Al-Imam al-Hasan. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa akizitumia kununua dhamairi za watu, kuwanunua watu lishirai dhimam.
Dakika moja Sheikh.
Kwa hivyo kwa muhtasari ni kwamba moja katika mambo ambayo yaliiponza ile jamii ni kwamba iliacha dini.
Ndio. Iliacha dini.
Hii ndio natija ambayo tunaweza tukaifikia katika kipindi hichi, ni kwamba waliacha nini? Waliacha dini wakatanguliza dunia, na ndio maana kwa sababu walikuwa ni watumwa wa dunia walishindwa kwenda kumnusuru al-Imam al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam.
Alayhi afdalu salatu wassalam. Naam, shukran sana Shekhe kwa bayani hiyo. Mpendwa mtazamaji, ni mambo kama yalivyo hapa. Ikiwa huamini Mwenyezi Mungu au siku ya Kiyama, basi angalau kuwa huru katika dunia yako. Ni ujumbe wa Imam al-Hussein ukiwaelekea wale waovu wanajeshi wa muovu Yazid. Kufikia hapa hatuna budi kukuaga mpendwa mtazamaji. Fi amanillah, nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu Sheikh Rehani Yasin. Kutoka kwetu sisi sote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.